Doze, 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 anachukua anaweka oye Mose Kunambi Ricardo.
Unaambiwa anachukua anaweka kwenye gari, anachukua anaweka kwenye kiti, anachukua anaweka kwenye meza, anachukua anaweka. Ebane, popote pale unaambiwa kwamba anachukua anaweka. Mzigo unaitwa Waah, ni ngoma ya kwake Diamond Platnumz akiwa na mtu mzima kutokea huko DR Congo, anaitwa Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga, ila ukipenda unaweza kumuita pia Bosi ya Mboka. Mtu mzima Koffi Olomide Odhe kutoka huko DR Congo. Naweza kusema wakati ngoma inatoka shughuli zilisimama kwa muda, hasa hasa hapa Afrika ya Mashariki, alafu baada ya wiki kama moja hivi au siku tano shughuli zikasimama Afrika nzima. Kila sehemu iliyokuwa unapita, iwe Nigeria, iwe South Africa, iwe Congo, iwe wapi, unasikia tu anachukua anaweka. Wow. So kwa hapa East Africa shughuli zilisimama punde tu ngoma hiyo ilivyoachiwa. Nadhani unakumbuka balaa lake. Ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2020. So ilitoka mwishoni kabisa mwa mwaka 2020 na maajabu yake ndo haya ambayo tunayaona. Huwezi amini ngoma hiyo imefikisha jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 80. Usije ukaniuliza ndani ya muda gani, cause utapagawa. Jamani, huwezi amini ni ndani ya miezi 8 peke yake. Na right now inakamata nafasi ya tatu kwenye zile ngoma za wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki zenye idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube. So inakamata nafasi ya hiyo ya tatu. Nambari 1 inashikwa na Inama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na mtu mzima Fally Ipupa all the way kutoka kwa DR Congo. Nafasi ya pili inakamata ngoma ya Harmonize akiwa na Diamond Platnumz, naizungumzia Kwangwaru, yenyewe ina jumla ya views milioni 83. Alafu nafasi ya tatu inashikwa na Waah ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi Mokolo Belanga Bosi ya Mboka, namzungumzia Koffi Olomide all the way kutoka kwa DR Congo, yenyewe ina jumla ya views milioni 80. Najua kuna baadhi ya watu wataanza kuniuliza, Middle Simba, mbona umesahau Yope Remix? Jamani, Yope Remix sio ngoma ya msanii anayetokea hapa Afrika Mashariki. Yope Remix ni ya msanii anayetokea Afrika Mashariki na Kati, ndugu zetu kutoka huko DR Congo. Anamzungumzia mtu mzima Innoss'B. Sema rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka kupitia ngoma hiyo ya Yope Remix, nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba ni ngoma ya kwanza yenye views wengi zaidi inayopatikana kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa Afrika Mashariki, na si mwingine bali ni Diamond. So inabidi mjue kutofautisha rekodi jamani. Hiyo ndio rekodi ambayo Diamond Platnumz aliweka kupitia ngoma hiyo ya Yope Remix, cause ngoma hiyo imepakiwa kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz, haijapakiwa kwenye YouTube channel ya Innoss'B. So rekodi ambayo Diamond Platnumz aliweka kupitia hiyo ngoma ya Yope Remix ni ngoma ya kwanza yenye watazamaji wengi zaidi, right now ina watazamaji milioni 162 kwenye mtandao wa YouTube inayopatikana kwenye YouTube channel ya msanii kutokea hapa Afrika Mashariki, ila sio ngoma yenye watazamaji wengi zaidi ya msanii kutokea hapa East Africa kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo sio rekodi ambayo Diamond Platnumz ameiweka kupitia ngoma hiyo ya Yope Remix, cause yeye alishirikishwa tu na bwana Innoss'B. So ngoma ya kwanza yenye idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube ya msanii kutokea hapa East Africa ni Inama ya kwake Diamond Platnumz akiwa na mtu mzima Fally Ipupa all the way kutoka huko DR Congo. Yenyewe ina watazamaji milioni 94. Yenyewe ina zaidi ya miaka miwili. Alafu ya pili inashikwa na Kwangwaru ya kwake Harmonize akiwa na Diamond Platnumz. Diamond yupo tena, yenyewe ina jumla ya watazamaji milioni 83 na ina zaidi ya miaka mitatu. Alafu ya ngoma nambari 3 inakamata Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide all the way kutoka huko DR Congo, yenyewe na watazamaji milioni 80 kamili ndio imefikisha na ina miezi 8 tu. Alafu nambari 4 inakamatwa na ngoma inaitwa Nana ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Mr Flavour, yenyewe na miaka 6 tangu itoke. So inabidi ujue hizo namba jamani. Nambari 1 Inama, nambari 2 Kwangwaru, nambari 3 Waah, nambari 4 ni Nana. Nadhani nimefafanua vizuri kabisa kwa wale ambao watakuwa wagumu kuelewa. Inaonyesha dhahiri kabisa wewe ulikuwa la pili au la tatu F.
Unajua zamani walikuwa wanapanga kidogo madarasa kwa akili. Ukiwa na akili sana unakaa mkondo A, ukiwa na akili za kawaida basi unapelekwa B, ukiwa na akili unapelekwa C, ukiwa na unapelekwa D mpaka F, huko watu wanaenda mpaka S. So walikuwa wanapanga kihivo. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba just assume ngoma nambari 1 ambayo ni Inama ina jumla ya watazamaji milioni 94 ndani ya miaka miwili. Alafu ngoma nambari 2 ambayo ni Kwangwaru ina jumla ya watazamaji milioni 83 na ina zaidi ya miaka mitatu. Je, Waah yenye miezi 8 na inakamata nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya views ya watazamaji milioni 80 ikifikisha mwaka mmoja, unahisi itakuwa nafasi ya ngapi? Kwa wale ambao mnajua mahesabu na mlikuwa mkimbii au ampigi chaka mwalimu wa hesabu akiingia, unaweza ukakalculate hapo yale mahesabu ya kama kanga mmoja anajifungua mayai 60 kwa muda wa siku kama 7. Je, ndani ya mwezi mmoja huyo kanga atajifungua mayai mangapi? Hayo ni mahesabu ya cross multiplication. Kwa wale wapenda mahesabu nadhani wanafahamu vizuri hayo mahesabu yanaendaje endaje. Swali ambalo nilikuwa nahitaji kuwauliza alafu mnisaidie kukokotoa huko, hii sio logi jamani wala nini, ni kukokotoa tu kawaida. Kama mjui nitawapa njia. Sasa hapa swali la kujiuliza ni kama ngoma ya Waah kwake Diamond Platnumz imefikisha jumla ya views milioni 80 kwa muda wa miezi 8, je, ndani ya mwaka mmoja itakuwa na watazamaji wangapi? Cross multiplication, utapata majibu. Ukishindwa nitawapa njia. Unaleti ile nafasi iliyo wazi x, alafu una find the value of x. Kama hujui una tatizo, ulikuwa unamkimbia mwalimu wa hesabu wewe. So taarifa ambayo nilikuwa nahitaji kuwajuza ndugu zangu wapenda burudani kutokea hapa Afrika Mashariki ni kwamba ngoma ya Waah kwake Diamond Platnumz, kama ulikuwa unahisi pengine imesimama au imeganda, moto ndo kwanza unaanza. Ngoma inazidi kuchanja mbuga siku hadi siku, and right now ina jumla ya watazamaji milioni 80 ndani ya miezi 8 tu peke yake. Hebu wewe niambie, unahisi kitu gani hasa special kinapatikana kwenye hiyo video, hiyo ngoma iliyoachiwa rasmi ilikuwa ni Novemba 30 mwaka 2020, ambacho ngoma nyingine pengine hazina, I mean, na inaifanya ngoma hiyo itazamwe kwa wingi zaidi, hasa hasa kwenye mtandao wa YouTube au namba zake kwenye mtandao wa YouTube kuwa kubwa kweli kweli. Wewe unahisi ni kitu gani hasa ngoma hiyo inacho special ambacho ngoma nyingine hazina? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.